Vinnie Baite, chocha za Vinnie Baite.
Hey, hello Wajeli. Hey. Leo sitaweza kukuja kwa chama. Lakini niko na mgeni. Yule kijana yangu first born anakuja leo. Sasa na ako na mgeni. Kwa hivyo mnisamehe. Sitakuja, sitaweza. Tafadhali sitaweza. Asanti sana, muwe na wakati mzuri. Sawa.
Nataka tu agree vizuri. Na tushafika. Ni pale. Pesa yenye nimekulipa usiniangushe. Unafaa hata useme tuko expectant, tunatarajia mtoto in the next kitu kama 10 months hivi ama 8 months.
Ah, wewe unapenda kuworry, twende.
But wewe uko sawa eh.
I got you, twende.
Ah, sawa.
Mimi nilikwambia mimi niko qualified kwa hizi job. Kwa hivyo nimezoea.
Yeah, ni kazi umezoea. Ah,
Anyway, unataka nikushike dread mbele ya madhe ama takangi watu wa lovey dovey?
ah, usishike juu.
Nikushike wapi?
Shika tu kifua kidogo na sideways.
Sasa wewe just unishike ndo nikae wife yako.
Hapa eh.
No, shida yako ni ukuangi romantic.
Sawa sawa. Anakuaga ni venye huwa na unleash saa zingine.
No wonder unanga girlfriend.
Yes.
Na huko kuna miti mingi.
Na hujaona ile kubwa. Karibu sana.
God.
Huku ni
Kweli?
eh. Sisi hao salama kabisa.
Wake hiyo, karibu mwana wako.
Oh.
Mohikia, karibuni sana. Umeniletea.
Eh, ndio huyu.
Asanti, asanti sana kweli kweli kweli.
Uko salama lakini unaweza kaa.
Mnaendeleaje? Huko ni kwa muciĩ.
Huyu ndo nilikwambia nitaleta. Unaweza kaa tu mama.
Asanti sana. Ni maito. Niweka wega.
Eh.
Nilikuwa tu nimetulia hapa.
Eh. Eh.
Ni kunywa tũmaĩ.
Eh, oh, unaweza kaa. Huko ni nyumbani usijali.
Ikarĩra haha. Karibu mũirĩtu wakwa.
Eh.
Asante sana. Karibu mwana Mutwiri.
Hii sasa safari ya Nairobi imekuwa sawa?
Ehe.
Mzigo usijali.
Ehe.
Hiyo nilituma na parcel itafika.
Sasa paso ni nini? Sema na
Ni mzigo.
oh, kamuzigo, kamurigo.
Ni kamzigo kama hiyo.
Oh, ehe, ehe, ehe.
Lakini ile mzigo kubwa ni hii.
Mhm.
Umesikia anaitwa Halima. So hata shamba zako huko atashughulikia sana.
Ehe. Inaonekana talima huyu ni msichana mzuri, ni mwega, ni mwega.
Huyu kulima analima.
Ni mzuri, mweupe, mrembo.
Eh. Analima kila kitu, masomo.
Nimeshukuru Mungu kupata mzuri.
Mutwiri.
Asante sana.
Kumbe umekuja.
Ah, nimekuja.
Habari ya Nairobi?
Wai, mwanaume asalimiangi akiwa amekaa.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Wewe unajua umekaa Nairobi mpaka nikasahau venye unakaaga.
Ah, nakaa hivi saa hii. Najua pesa imenigeuza lakini haijanichange sana.
Pesa, naona pesa wewe mpaka trouser ni mpya.
Trouser leather. Hata socks moja moja ni eti ni hizi za pesa mingi hauwezi iona.
Eh. Oh, okay.
Ni swag. Na wewe simu yako kwani iko wapi? Unajua nimejaribu kukupigia, nimejaribu kukutumia message hata WhatsApp haingii kabisa.
Lakini wewe hata ungepigia madhe uambie madhe anipatie simu yake tuongee na yeye.
Si sasa mwanaume unatumia na simu ya mamako kwa nini?
Wacha maswali mingi wewe Mutwiri wewe.
Lakini sasa ndio nilikuwa nasema.
Yes.
Sasa unajua nimeamua nilete bibi nyumbani wapatane na mzazi, wapatane na mama. Kuna shida gani eh?
Mutwiri. Huyu ndio bibi.
Eh. Se, eh?
Mutwiri.
Ni nini?
Shida yako ni mzuri, uko na kichwa mzuri wewe.
Sasa si kwani shinda iko wapi? Si nimekuja na huyu msichana.
Wewe unajua ule msichana ni nani?
Si ni Halima?
Ule ni Anita, Halima ya kutoka wapi?
Anita.
Eti?
Oh!
Mi hutoka karibu na Shakahola kule, lakini kabla ufike Shakahola.
Huko nisikia maneno sijui ni nini inaendelea.
Ah, maneno gani?
Mimi nilisikia kuna pasta huko kuna watu wanakufa kufa huko wanaenda fasting. Ni huko.
Yeah.
Lakini ninaona kama nilikuona
Nini? Ule demu anaitwa Anita. Anita mimi ndio nilileta hapa last year.
Hiyo introduction yenye sikukuja.
Unaona hiyo introduction uliitwa na madhi ukakataa kukuja.
Eh.
Si mimi nilikuwa naleta bibi. Kwani unafikia nilileta nani?
Ah.
Wewe fanya tu
Sasa ungeniambia before nikuje.
ama sio wewe, mnafanana amani.
Maybe kwa TV.
Oh, ni kwa TV.
Eh.
Unajua wasichana wanafananaga sana, lakini naona kama nimesha kuona mahali wewe. Hiyo sura yako.
But
mwenye.
Mbona hauko WhatsApp? Nilikuwa nimeweka status.
Sasa si unajua simu yangu iliibiwa, ningeweka aje, ningepata aje kwa WhatsApp na simu yangu?
Nilimweka. Ilibiwa na mbona uko ushago sahi?
Wewe si unajua maisha ilinikataa Nairobi. Unaniuliza maswali za
Si ulikuwa unakaa Huruma?
Maisha iko kuhurumia.
Wewe kwanza wachana na mambo ya huruma na mambo ya kunihurumia.
Lakini nina pacha wangu. Yanifanana kabisa.
Mnafanana sana. Hakika kama ninyi ni matwins.
Basi hiyo.
Hiyo ni twins. Naona kama hiyo venye ninaona hata kama sikumbuki vizuri, naona kuna mahali nilikuona. Lakini bado wewe ni msichana mzuri. Sasa wewe ni wangu.
Hakuna venye unajua hii ni kasi, hii ni dhambi hii. Unaleta msichana mwenye mimi nimeleta kwa madhi. Unafikiria madhi ni mjinga hajui?
Sidhani atajua ni mzee sasa.
Asante.
Wewe ni wangu sasa.
Nitakusaidia kulima.
Asante.
Even though sijui.
Nitakufundisha. Si gumu. Ni pole pole tu tunalima lima, tunafagia, tunaangalia kondoo hivi hivi tu. Lakini wewe ni msichana mzuri.
Asante.
Naona uko na roho safi.
Sana.
Vile ninakuangalia.
Nyeupe kama pamba.
Ninaona wewe roho yako ni safi. Na tu nitakufundisha na tukae na wewe.
Wacha nikuulize. Umeoja asali?
Hapana.
Hujaoja?
Bado.
At least hiyo ni Hata usijaribu hata hiyo mambo ya kupaka uondoe kwa kichwa kabisa.
Ndio nilikuwa napanga.
Mimi nilishaoja. Hiyo asali nilishaoja.
Last year.
Nini?
Na saa hii. Lakini hiyo wakati wa kijiji hawakukuwa, si ndio?
Hapana, hawakukuwa.
Ilikuwa tu hivi venye tuko.
Si ilikuwa tu hivi venye tuko tu. Lakini tafadhali wewe hebu jua venye unacheza na aka kasichana kaende. Aka kasichana ni kanakaa very dangerous aka kasichana.
Sasa hapo itakuwa hata tufanye hivi. Turudi tu hapo. Hata tumalize tu biashara. Madhe akikumbuka, tutajaribu tumchanganye. Lakini niko sure hatakumbuka. Juu unajua akili yake pia, unajua hata hakuwa anakumbuka nilikuwa nimemwambia nitakuja leo.
Oh, hakuwa anakumbuka.
Hata kuna vitu mingi sana anasahau.
Oh.
Unajua hata ashasahau birthday yako.
Hiyo nayo niko sure ashasahau, lakini ni uzee.
Ni uzee.
Ni uzee.
So nani alikuconnect na huyu dem?
Si mimi unajua mimi wasichana wanipendagi. Sasa nikajaribu kutafuta nikapatana na Devi nikamupea shida zangu.
Oh, akakuletea huyu msichana.
Si Devi sasa ndio akaniconnect na haka kasichana.
Ah, Devi mbona hakuniambia?
Kwani pia wewe umeconnectiwa na Devi?
Si ni yeye.
Ama tuko na shida ya kukatia. Ni Ni serikali.
Mimi nalaumu serikali. Nalaumu serikali ya Ruto.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria uko na lugha kuniliko, kumbe pia wewe umeenda kutafuta.
Lugha niko nayo, unajua hatuwezi fanana juu wewe sura yako ndo inakuharibia.
Sura
Sisemi kwa ubaya but unajua. Mimi niko sawa, pesa tu ndo inanisumbua. Pesa tu. Lakini tuende tumalizie hiyo story. Wewe sasa sijui utafanya aje? Ashakukumbuka?
Of course ya wewe hujaona venye ameniangalia. Twende.
Hapana, hapana, si yuko Nairobi, nimeingia ndani ndani kidogo. Hata niko huku kwa kina Mutuiri na nataka nipitie kwake nione yako vipi. Haya. Tutabonga nikiingia Nairobi lazima nikushtue. Safi kaka. Wazi.
Yes, mnaendelea kujuana.
Tumeshajuana.
Alikuwa ananionyesha ile shamba huko.
Lakini huyu ninaona kama ni familia sana. Nimemuona. Sijui nilimuona wapi.
Nimekwambia niko na twin.
Hata kama anakaa familia sana huyu.
Labda umemwona kwa gazeti. Huyu I think umemwona kwa gazeti ya Taifa Kesho. Ama kwa redio.
Inawezekana, inawezekana.
Unaweza kuwa umemwona.
Hapana, madhe, unamjua hata mimi.
Anakaa familia huyu.
Very familiar.
Ni kama nilimuona siku ingine huyu. Ai ai ai, macho yangu. Ai ai.
But iko sawa. Safari nayo imekuwa salama kabisa. Hata amenionyesha ile shamba yenye imekatwa huko chini. Mimi nayo kulima nitalima. Si Halima ashakuja. Na maana anaitwa tumuite jina gani? Hey!
Sasa nilikuwa nakupea ile story ya ule Anita.
Oh, alikuwa ananipatia story ya msichana mwingine anaitwa Anita.
Anita.
Kwani ako na majina gani huyu?
Aja si huyu. Ni mwingine.
Oh, kuna mwingine.
Ni mwingine.
Ai, ai.
Iko tu hivyo.
Ah, mazee!
Kwani
Mario.
Wewe ulipotelea huko ni aje?
Mimi niko tu cha.
Wewe na wewe ulinipigia simu umechelewa.
Ah, ni
Mambo mambo.
Mzuri sana kijana yangu.
Beatrice. Ona huyu.
Oh,
Beatrice mazee.
Ngoja, kwani mnajuana?
Watu wananifananisha leo.
Unajua sasa sijui ni nini.
Sijafurahia.
Unajua wasichana saa ingine wanafanana. Lakini naona wewe.
Na sifurahii, sijafurahia. Kwani nafanana na kila
Pole, pole, pole sana. Pole, pole sana.
Pia wewe unamjua?
Kwanza nimesikia ukimuita Beatrice. Beatrice, who is Beatrice?
Mimi namjua ni Halima.
Huyo ni Anita hata si Halima.
Beatrice tumekuwa naye Kirinyaga last month but one.
Introduction.
Nimempeleka kuona wazazi.
Wazazi wa nani?
Wazazi wangu, mimi nimepewa pressure nikaongea na kijana hapa Tawa akaniambia biashara.
Devi.
Devi.
Ah!
Kuita.
Kwani wewe Devi ndo amekufanyia mambo?
Huyo ndiye anatugonganisha. Yeye ndo ameni connect na huyo msichana nikuja nimuintroduce.
Na mimi last year.
Na huyu sasa alikuja na yeye last year.
Kwani Devi ana wasichana wengine warembo?
Hai.
I think ni huyo tu. Sasa wewe ulilipa pesa ngapi?
35,000.
35. Wewe uligongwa.
4 days.
35,000.
Wewe umegongwa.
Kwani nyinyi mlilipa ngapi? Wewe umelipa ngapi?
Mimi nimelipa 24.
24 what?
24,000.
Ah, oh, haya.
Kwani ulilipa ngapi?
Hatujaachana.
Mimi nililipa 5,000.
Ai!
Ai.
Yaani 5,000 one week.
Siku ngapi? Ah.
Ai, si fair.
Ai,
Sasa labda economy ilikuwa mbaya saa hiyo.
na juu yake nikaoja.
Hey. Ah!
Ah! Kwani ulipata biashara ikianzia?
Labda biashara ilikuwa mbaya hiyo wakati. Unajua pia biashara ikiwa mbaya, saa zingine unapunguza expectations.
Mimi hata hiyo 35,000 kitanda moja iko included.
Eh?
Nilikuwa nalala kwa kiti.
Ah. Hebu turudi. David.
KV?
Hey. Lakini inakaa ni kama ni biashara poa.
Haya, acha nichukue simu. Ah, kama sitakuwa nimemaliza, mwambie asisahau balance yangu.
Balance?
Eh, nakuja.
Balance. Okay, sawa.
Na tukifanya hivi, wasichana wenye wanapewa pressure kwa wazazi wao, tukijifanya wanaume sasa wakuwe wanatuhaya. Juu inaonekana huyu msichana anatengeneza pesa kwa hiyo biashara.
Hiyo ni biashara mzuri sana.
Eh.
Ini.
We sijui kama watakukubali juu ya sura yako, lakini I think sisi inaweza ingiana.
Sura huyu inaweza tuharibia biashara. Wacha tuanze sisi wawili
Acha tuanze sisi wawili, tutakupea shares.
Inaweza kuwa accountant.
Eh, ah.
Si ndio?
Rahisi hata ushajiweka kwenye uso yako inakaa hesabu
Ini.
Lakini nikuulize, pia nirudi kwa Beatrice nione kama nitacompensate.
ngumu. Eh. Ah, ah, ah. Sasa turudi tumalize hii story. Tafadhali tufanye mama yetu asijue.
Haina shida, bora madhe asijue.
Sawa? Sawa. Haya.